Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Bwana, kuna baadhi ya shape ukikutana nazo njiani, of course HB huwaga siwezake kujizuia kabisa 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 kabisa. Kuna baadhi ya watu wanapendaga mashape fulani hivi ya kibongo bongo zaidi wale ambao wamejezia. Dada zetu mna shida sana. Kuna ambao wanapenda shape ambazo ni flat zaidi. Nishakutana na mtu akaniambia yeye zake tu ni uwe na maziwa makubwa, yani yeye hapo unamteka kabisa, sio kawaida, anapenda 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 anapenda. Kuna jamaa mmoja anaitwa Lucas aliniambia yeye anahitaji mtu ambaye ni bapa bapa, kwa sababu anatamani mtu ambaye ana uwezo wa kumnyenyua then akasex naye ndo anasikia amani zaidi. Sasa kuna mtu nimekutana naye hapa, yeye kwa upande wake ana sababu zake za kupenda mtu wa design hii hapa. Hebu labda tumsikie kwa nini yeye anapenda huyo mtu, kwa nini akikutana naye njiani huwa anapata shida sana eh? Gani ambayo unapenda kuanza naye kwenye mapenzi?
Yeah, first of all niendelee.
Endelea.
Ah,
Bwana, tumekuwa na ugumu sana kutengeneza vipindi kama hivi, lakini
yeah, kwanza kabisa mwanamke
bwana, ni kwamba tunajaribu kutengeneza vipindi ambavyo vitakuwa vinaleta majibu kamili zaidi ya mahusiano, japo sometimes inakuwaga ni ngumu kama ambavyo unaweza ukasikiliza. Sasa kwa kuanza kabisa, for the first time tukiwa tunahitaji tuanze kuvirusha ndani ya HBTV, ni kwamba siku ya leo tunaangalia shape za wanawake na namna ambavyo huwa zinatuchanganya sana vijana wa kiume. Namaanisha HB HAS BILLION, kwa sababu bado niko under 25, chini ya miaka 25, na wengine pia ambao wako chini ya miaka 25 na wale ambao mko zaidi ya miaka 25. Wanasema kuwa mwanamke ni shape tu, yani hapo unaweza ukawamaliza wanaume wengi na karibia wote wale ambao sio wadaa tu bali hata wale wa mikoani. Sasa ni kwamba kwa siku ya leo tunaanza na hili kama nilivyokuinform, na hapa nakuletea baadhi ya vitu ambavyo ameviongea moja kati ya watu ambao amehitaji jina tulifiche kidogo ili tuweze kutengeneza staha kwa ajili yake, lakini pia anakuambia yeye kile ambacho anahisi like mwanamke ukishakuwa nacho basi anytime unaweza ukamteka, anywhere unaweza ukamfanya aje, at anything else ambacho unakihitaji basi anaweza kakitoa tu bila matatizo. Lakini natamani sana unote kitu kimoja pia kabla sijakupa hii exclusive interview, ni kwamba hatumaanishi ya kuwa kama hauna hii shape wewe sio mzuri. No, wewe ni mkali mrembo wangu, unaweza ukawa ni mzuri kuliko kawaida, but ni kulingana na mawazo ya mtu binafsi vile ambavyo yeye anaona. Na wewe pia unaweza kuniambia of course kwa upande wako sasa, wewe kama utasikiliza hii audio utuambie ni nini ambacho wewe binafsi personally unaweza ukakiongea wewe kama mwanamke, lakini kama huna hili umbo nini ambacho unakisema? Na wewe kama pia una hili umbo na ni mwanamke pia unaweza ukatuambia nini ambacho kwa upande wako pia unaweza ukawa unakiongea. Na changamoto nyingi sana nadhani umekutana nazo za kuitwa sana hapa na pale. Kesi kibao right that way. Tuungane naye of course with me HAS BILLION.
yeah, kwanza kabisa mwanamke ambaye mi nikikutana naye napagawa ni mwanamke fulani hivi mwenye chura. First of all awe na chura, shape kama yote, chuchu dede. Nadhani nikisema chuchu dede unanielewa. So nikikutana na mwanamke kama huyu, nisikudanganya, akili yangu first of all inahama, inaenda mahali pengine kabisa. I don't know, ila asiwe na chura tu afu akawa na shape ambayo haieleweki. So nikipata mwanamke ambaye sio nikipata, nikikutana na mwanamke yeyote yule ambaye ana chuchu dede, chura, changanyikiwa. Yeah, you already know.
Okay, sawa. Ndio sasa tunaendelea. Nataka nikuulizeje, ni chura ya aina gani ambayo inakuvutia? Ile ambayo imeshuka chini, ambayo imepanda juu, ama ambayo iko kama iko round?
Yeah, swali ambalo mimi nilikuwa najiuliza na kuumia, kuna msichana ukikutana naye unakuta kama vile yani kila kitu kimeshuka kwa chini, yani kama vile amejaa chini sana. Kuna mwingine unakuta amejaa katikati, yani kama kwamba kuna puto limepulizwa kurudi nyuma kutoka ndani. Alafu kuna mwingine unakuta kama amejaa, yani imeumbika, imeumana. Unajua kile ninachojaribu kumaanisha. Hizo zote ni aina za chura. Ametipa sababu yeye ni chura aina gani ambayo anaipenda. Unajua kuna vitu vingine vinachekesha, lakini ndo hivyo, person is crazy for it, eh? Like this way.
Yeah, kwanza kabisa tukiongelea chura, nadhani watu wanafikiria tofauti tofauti. Chura ni chura. Sema wanawake ambao wanakuwa na matako hayaeleweki au wana chura. Nikisema chura nadhani unamjua chura yule amphibia. Yani chura anakuwa chura. Chura, mwanamke ambaye tunasema ana chura lazima awe na tako ambalo linaeleweka, likifika hapa kwenye hips, libinuke kimpangilio. Libinuke kimpangilio, so mwanamke anakuwa na tako chini ya mapaja, no. So tukisema chura tunaongelea ile tako ijichore. You already know, man.
Ay bana, it is crazy. Kuna baadhi ya wasanii ambao Tanzania tunawafahamu. Yeah, kuna ambao wamebahatika kuwa na maumbo yale ambayo tunasema anachura. Kuna mtu aliniambia Snura anachura. Kuna mtu akaniambia kuwa kuna dada moja hivi mzuri alikuwa anasoma IFM pia anachura. Hebu niambie msanii gani ambaye alishawahi kukuvutia zaidi eti kisa uliona chura yake? Ni msanii gani huyo wewe ambaye alishawahi kukupa mkari chura?
Ni msanii, unaongelea msanii au celebrity yoyote? Yes, mi celebrity ambaye in short chura yake inanivutia, yani nikiona natamani na nahisi kama tuko kitandani vile tayari namla. Ni Irene Uwoya. Irene Uwoya ana kachura fulani amazing. We, acha.
E bwana, tuna lengo moja, si kukufanya wewe ambaye una bati ujisikie vibaya. No, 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 no. Lengo letu ni moja tu, kugusa hisia kila mmoja. Chura ndo ilikuwa mada ya leo. Chura ndo ilikuwa kitu ambacho kinaumiza watu. But cha kufanya, endelea kutune in hapa kwa kusubscribe. Kesho ninakupa frati fulani hivi ambayo imemfanya rafiki yangu apagawe. Hana chura kabisa, ana frat alafu anapendwa. Yote ni maisha. Oh yeah, HB hapa. Bwana, nadhani kazi yetu kubwa zaidi ni moja, kuhakikisha tunakupa kila update, kila elimu, na kwa sasa hivi officially tunakuletea vipindi vya mapenzi, vipindi vya mahusiano ambavyo point yangu ni kuhakikisha kuwa tunaelimishana na pia kuoneshana ni vitu gani ambavyo everyone, namaanisha kila mwanaume na kila mwanamke amekuwa akivipendelea zaidi, na mwisho wa siku pia huwa vina matokeo gani kwake, mwisho wa siku huwa vina faida gani kwake na huwa vina madhara gani kwake pia. Tumeamua tukuletee chura kama sehemu ya kitu cha kwanza kabisa cha kwanza nacho. Sasa lengo letu sisi ni kuhakikisha tunafikia kila moja. Very soon kuna namba tutaitoa hapo kwenye skrini yetu hapo chini, ambayo hiyo inahitaji watu ambao wanahitaji kuingia kwenye group letu la WhatsApp. Kama itashindikana basi tutakuwekea linki kwenye description chini hapo. Wewe utakachotakiwa kufanya, utabonyeza hiyo linki na utajiunga na group letu la WhatsApp ambalo ni la mahusiano. Very soon litajaa, ndo limeanza. So kuanzia leo kama utaisikia hii video au hii audio, fanya tu kufanya chap, then ungana na hilo group, kwa sababu tutahitaji watu wachache ambao wako serious, na kwa wale ambao hawatakuwa serious pia tutaanza kuwatoa mmoja baada ya mwingine. Hatutoruhusu kushare link wala kitu kingine chochote kile. Tutakachokiruhusu tu sisi ni kuelimishana, kutoa pointi zako wewe unazoziona, na mwisho wa siku tufike mbali zaidi. Mimi naitwa HB HAS BILLION na karibu kwenye This new session like this way, yeah? Hivyo. Oh yeah. Tanjaje.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.